Hujambo mpenzi mtazamaji wa Khalif Live popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Leo hii ni tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka 2023, mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu wa taifa letu la Kenya. Ilikuwa ni siku moja ya kupiga kura tarehe 9 Agosti Jumanne, ila ilikuwa ni siku teule katika maisha yako, kwani siku hiyo ilikuwa inachagua mwafaka wa maisha yako ya miaka 5, na hata katika usaili na miongoni mwa waliokuwa wakigombea useneti katika kaunti ya Tana River, siku 79 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, nilitoa kauli kama hii. The choice is up to you. 9th August, make the right choice or suffer for another 5 years. You have 79 days to change the story of Tana River County, or you have 5 years to suffer if you don't make the right decision. Mheshimiwa.
Thank you.
Thank you.
Thank you. That you have another 79 days to make a choice, or suffer for another 5 years.
yeah, Isn't that? Am I right or am I wrong?
Beautiful.
Naam. Baada ya kusikia kauli hiyo, nilisema uko na uamuzi wa kubadili miundo msingi ya maisha yako ya miaka 5, au uko na jukumu ya kuhangaisha maisha yako miaka 5 zijazo. Je, kura yako ya Agosti 9 ilikupea kiongozi ama ilikupea mtawala? Na je, kura yako ya Agosti 9 ilikuwa inafaa kukupea miundo msingi, elimu, afya zote? Je, unazipata mwaka mmoja baadaye? Na hivi sasa uchaguzi wa Agosti 9 ikisemekana itarudiwa kesho, utampa ule kiongozi uliyemchagua ama amekugeukia na wewe utageuza uamuzi wako? Basi ili kufanya hivyo itakuchukua miaka 5 ya mateso ama miaka 5 ya mabadiliko. Yote itatangamana na kura yako jinsi ulivyopiga Agosti 9. Hapa kilichobakia ni maombi na kukaza mshipi hadi mwaka wa 2027. Lakini hapa katikati, kama ulichagua kiongozi basi umenufaika, na kama ulichagua mtawala, sote tumeangamia. Jina langu ni Daud Khalif nikiripotia Khalif Live YouTube.